Rais, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Joseph Shilolelo kutokea Mpanda Katavi.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, kiukweli mimi nilikuwa sikuamini kabisa.
Ulikuwa uniamini mimi?
Naomba unisamehe sana kwa hilo.
Haya, umesamehewa.
Amina.
Aha.
Nimesumbuka sana kipindi cha nyuma, na naomba waamini kwamba kila aliyekanyaga hapa mahali hapa, naamini kila mmoja ametokea kwa waganga wa kienyeji. Hakuna asiyeenda kwa waganga wa kienyeji.
Hebu rudia hiyo.
Mtumishi wa Mungu, naomba waamini kila aliyekanyaga kwenye madhabahu, naamini ametokea kwa waganga wa kienyeji, lakini amechoka, ndio maana amekuja hapa.
Amechoka huko.
Amechoka.
Mbona mnashangilia? Ni kweli eh? Yesu amewasaidia sana. Aha.
Kuna makazi kule, mtumishi wa Mungu, unayafanya lakini unarudi haufanikiwi na chochote, lakini kazi ulizozifanya kule ni hatari. Yaani wanaishi kitumwa
Watu.
watu kwa waganga wa kienyeji, wanaishi kitumwa, lakini akirudi hakuna alichofanikiwa hata kimoja.
Ndio.
Mimi nilikuwa kule, lakini pia nilikuwa siamini hivyo hivyo, ila nimeanza muda mrefu kujua hii madhabahu kwamba yupo Mwamposa mtumishi wa Mungu.
Lakini ulikuwa umwamini.
Nilikuwa siamini. Lakini sasa kuna muda ikafika nikaanza kujiuliza, je, huyu kama simwamini lakini kwa nini anaponya watu? Na kwa nini kama simwamini kwa nini anawaponya? Kama angekuwa mtu mbaya kwa nini wale watu wanapona?
Kama angekuwa mtu mbaya,
Kwa nini wale watu wanapona, anaponya na watu wanafunguliwa na wanawezeshwa?
Aha.
Nikaanza kuamini hivyo hivyo. Mwaka 2020 nimeoa zaidi ya wake wawili huko nyuma kupitia huko huko kwa waganga wa kienyeji, lakini wanawake wale tukienda tukiishi tunaachana. Mwaka 2020 hiyo nikaja nikaamini, nikaja nikapata mwanamke ndo nikamchumbia nikamuoa, na baada ya kuamini sasa tukafunga na ndoa.
Baada ya kuamini sasa madhabahu. Pigia Yesu makofi. Ndio huyo.
Ndio huyo.
Mrembo sana. Huyu mmedumu naye.
Ndio tunaye mpaka sasa hivi.
Yuko wapi sasa?
Nimemwacha nyumbani, lakini naamini anaangalia, anaangalia kwenye TV.
Anakuangalia. Mwambie baby nakupenda.
Baby nakupenda sana.
Aha.
Baada ya pale, mtumishi wa Mungu, nilikuwa nikihangaika kibiashara, nilikuwa kijijini, lakini imefikia mahala baada ya kuamini nikaona mambo yanaenda yanafunguliwa vizuri, lakini pia na huyu mke wangu naye tumekuta kukutana naye akawa anamwamini, alikuwa anafuatilia hii madhabahu.
Ndio. Ndio.
Basi mambo naona yakaenda vizuri, tukaanza kushauriana. Tulikuwa huko kijijini kwa muda mwingi sana, miaka imeenda mingi, zaidi ya miaka 12 nafanya biashara kijijini.
Aha.
Lakini hapana, mtaji ukiangalia ni mkubwa, lakini unajikuta unauza 70,000.
Ndio.
Naamini mwaka jana baada ya kufuatilia hii madhabahu mwaka jana ndo nimehamia mjini na nina duka nauza jumla Mjini, Baada ya kufuatilia madhabahu.
Mjini. Baada ya kufuatilia madhabahu. Pigia Yesu makofi. Ulikuwa unauza 70,000 tu.
Nilikuwa nauza 70,000 tu.
Baada ya upako?
Baada ya upako nikaanza kuuza 300,000 mpaka 500,000.
Pigia Yesu makofi. Mtu huyu ameongezeka, amepungua. Na wewe utaongezeka na kuzidishwa Jesus name. Aha.
Kwa mtumishi wa Mungu, mimi nipo hapa kuambia watu tu kwamba kiukweli hili ni ghala la kuosha watu waliochoka. Kwa hiyo tukaribie kwa Yesu.
Waambie tena hiyo.
Ndio.
Waambie tena hilo.
Hili ni ghala la kuoshea watu tuliochoka. Kwa hiyo mimi nawaombeni tukaribie kwa Yesu.
Amen. Pigia Yesu makofi. Njoo. Weka mikono hivi. Tunataka watu ambao wameamua kufanikiwa
We want people who have decided to prosper, to prosper more.
wafanikiwe zaidi. Nataka ufanikiwe sana katika mji huo
I want you to prosper more in that town and be at the top in economy.
na uwe juu kiuchumi katika matajiri wa mji, na wewe utakuwa mmoja wapo.
Among the riches of the town, you'll be among them.
Matajiri watano wa mji, na wewe nataka uwe mmoja wapo.
5 rich people of this city. I want you to be among them.
Unaamini?
Do you believe?
Naamini
Nimekupa mafanikio hayo na utajiri huo kwa upako. Pokea kibali, nyota yako ikang'ae. Wewe na mkeo nenda mkastawi.